Napenda kutoa shukurani kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea mbolea ya ruzuku, maana awali mbolea hii ilikuwa inauzwa 120,000, zaidi ya 120,000, lakini sasa hizi tunaipata kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo tunamwomba mama aendelee kuupiga mwingi ili wakulima tuendelee kunufaika na mbolea ya ruzuku.
Naomba tu waendelee kutuletea mbolea kwa wingi, maana tunahangaika sana. Tunapanga foleni siku 3 ndio tunapata mbolea. Wakati mwingine tunahangaika, tunaambiwa mfumo haujakaa vizuri, tunashindwa kutwa nzima hatujapata.
Kwanza ametuboreshea, maana tungeenda madukani tungenunua mfuko mmoja 120,000, lakini ukija hapa unaweza kupata kwa 70,000 unapata mfuko wako. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya hivyo.
Lakini nichukue fursa hii pia kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Kwa kweli kwa sisi ambao tuko kwenye mazingira haya ya kilimo tunaona umuhimu wa ruzuku ambao Mheshimiwa Rais aliweka. Bilioni 150 ambazo ameziingiza kwenye ruzuku, ama kwa hakika zinakwenda kuwafanya Watanzania wa wilaya yetu ya Nkasi waweze kujivunia uwepo wa Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kinachoongoza serikali. Lakini pia nitoe wito kwa wakulima kutumia vizuri mvua hizi za kupandia, waweze kufanya kazi kwa juhudi na kwa maarifa, na ukizingatia tayari Mheshimiwa Rais ameshatusaidia mbolea hii ruzuku, basi tuweze kuongeza uzalishaji ili mwakani tuweze kupata tija kubwa katika uzalishaji. Lakini pia niwapongeze wakulima wote ambao kwa kipindi hiki wamejitolea kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, wakiamini kwamba kwa kufanya hivyo ni kustawisha nchi yetu. Nitoe pia pongezi kwa Wizara ya Kilimo kwa kuja na mpango huu chini ya Mheshimiwa Bashe. Kwa kweli wametusaidia sana. Hongereni sana, na sisi kama wakulima wa Nkasi tunasema Mheshimiwa Rais asante sana.